Kuutoa mwili kuwa dhabihu iliyo hai ni kuyafata yale yote Bwana ambayo anahitaji yafatwe kwenye maandiko yake. Kuishi kwa kumpendeza Mungu, kujistiri, kuishi kwa ajili ya Mungu, kuifuata haki yote, kuziishi amri za Mungu, kukaa na kumpendeza Bwana, kumpenda jirani yako kama nafsi yako, upendo, kuitimiza Sabato, kutopenda mambo ya dunia na kuyapenda mambo ya Mungu. Hapo ndipo mwili wako utakuwa umeutoa kuwa dhabihu iliyo hai. Sio unajali na nyimbo za akina Harmonize, akina Rayvanny, akina Diamond, sio akina nani. Hapana, hayo ni mambo ya dunia. Utakuwa ukifanya hayo mambo, wewe hujautoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai, maana bado unapendezwa na mambo ya duniani.